Mtazamaji wa Mashwishwi TV, unayemwona mbele yako hapo ni Kigelegele, anaonekana kama ametoka kuvua, ni mvuvi siku ya leo, anaitwa mvuvi Kigelegele. Bwana Kigelegele, kulikoni na kapu hili?
Ya laiti Yanga naipenda pasi kifani.
Hiyo nyimbo ya Kizanzibari lakini.
Tofauti Yanga sikutilimanani, sikuachi leo na kesho peponi. Famasiala nini wewe? Nani wapiga tena huyo ya hebu subiri kwanza.
Labda mtu kutoka Makunduchi au Bububu.
Huyu atakuwa anatokea Bububu. Alo. Niambie, uko fuoni. Uko fuoni. Niambie ndugu yangu, mambo vipi? Mambo ni mazuri bwana, sisi tuko hapa maeneo ya Benjamin William Mkapa Stadium. Tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha tunamtwanga huyu Mwarabu ajiita Mwarabu. Sasa sisi tunamwambia kama yeye ni Mwarabu, mwambie sisi tunamwambia sisi ndio Mamwinyi. Mamwinyi. Mamwinyi wa Kiafrika sisi ndio. Tumekuja tumedhamiria kwa ajili ya kumtwanga tuchukue pointi tatu zetu ili lile kundi letu likae vizuri kabisa. Kundi lisiwe na kiongozi kudadadadeka famasi ala nini. Asante, niache kidogo basi nitakupigia baadaye. Wasalimia hapo Fuoni Zanzibar. Asante.
Ulikuwa unaongea na mtu fuoni?
Yuko Fuoni Zanzibar huyo.
Yeye haji kuangalia Baka leo.
Amesema anapanda bauti sasa, chapu anakuja saa moja atakuwa hapa tayari ndani ya uwanja.
Lakini baba yake na Baka jana alituambia boti zote leo zitakuwa zimejaa. Wewe unasema anapanda boti sasa hizi?
Sasa si inaingia inatoka, inaingia inatoka.
Au VIP hiyo?
Yes, yeah.
Hiyo VIP hiyo.
Yeah, VIP watu wanataka waje kwa haraka. Wakishafika wapate kupumzika kidogo, alafu wapate sasa ile energy ya kuhakikisha ndani tukiingia ni mwendo wa kushangilia, ni mwendo wa kuluka majoka kuhakikisha Al Ahly anapoingia hapa ndani. Ni kwa nini leo tumeamua kuvaa msuli? Msuli ni vazi la Kiafrika, ni vazi ambalo linawakilisha Uafrika, utamaduni wa Kiafrika, utamaduni wetu sisi watu wa pwani wa Tanzania.
Kapu lina uhusiano wowote ili na mechi?
Wewe kapu lina uhusiano kwa sababu vitu vingine ni password. Wewe wataka nini? Alafu mbona wachungulia nini wewe?
Nimeuliza mapema kwa sababu baadaye sisi tukatafutana gelegele.
Wewe wachungulia nini wewe? Wachungulia nini wewe? Wewe wachungulia nini wewe?
Mimi nimekuuliza kapu lina uhusiano wowote na hii mechi?
Wewe wachungulia nini? Wataka nini?
Mimi nimekuuliza.
Wewe wanataka nini mimi? Wanataka nini mimi wewe? Wewe vipi bwana wewe? Wewe ukiona vitu wewe kausha, wewe tulia.
Kwa hiyo lina uhusiano.
Wewe tulia tu.
Mtulie.
Wewe unaona mara hali ya hewa yabadilika, mara yataka kuja mvua, mara sijui nini.
Lakini mvua hii, kwani mvua ina uhusiano bana?
Lakini sisi tuwaambiaje? Ije mvua iliwe jua. Hapa leo lazima wakae.
Au ndio nataka ajirudie yani siku ile?
Hapa tu watu tupo hapa tunaangalia na usalama, si unajua kidogo. Yes, tumetangulia mapema hapa tuje kufanya mambo ya usalama, ndio maana unaona leo bado saizi sijatumpia ile jezi, si unajua niko na picha ya mama yangu, rais wetu aliyewekeza sana kwenye michezo, mpaka nakumbuka tulipewa mpaka ndege sisi tukaenda Algeria, tukarudi hapa tukaitwa Ikulu, na wala pembeni pembeni walizamia.
Kuna president.
Kaka ukipi
Al Ahly ni miongoni mwa timu bora barani Afrika, lakini kama wananchi mnachukulia kama mechi nyepesi nyepesi yani.
Kwa sababu ya ubora pia wa kikosi chetu, ubora wa klabu yetu ya Yanga Africans, na ni bingwa mtetezi, na sisi mabingwa ndo huwa tunapenda kuwanyosha.
Lakini pia ni bingwa mtetezi Kigelegele.
Hata kwenye ligi hapo kikumbuka bingwa wa championship nilimnywa goli 5, nilimnywa 5, nilimnywa tulimnywa, kwa nitumie wingi, tulimnywa goli 5, bingwa wa championship.
Ulimnywa?
Si unakumbuka JKT Tanzania alikula mkono mpaka yule hapo.
Yes. Kwa Al Ahly unamfananisha na JKT?
Al Ahly kama JKT tu, Al Ahly kama huyu mwingine ambaye alicheza naye hapa juzi akatoa naye sare ya 2-2, yule wa pembeni pembeni.
Nani? Nani sasa?
Yule wa pembeni pembeni bwana wewe. Wana majina mengi.
Azam.
Wana jina la wa pembeni pembeni, jina la Madunduka, jina la Mako.
Ihefu.
Wewe Yefu anakujaje hapa kaka, hebu jiheshimu.
Yefu hahusiki.
Sasa Yefu anakujaje hapa?
Sasa sisi ndo tumekuuliza.
Sasa hapa Yefu anakujaje hapa?
Basi tuachane na Yefu.
Tumesahau jina.
Kwa hiyo yule pembeni pembeni alikula naye goli 5. Alipokula goli 5 huyu alicheza naye akatoa naye sare 2-2. Sasa yule na huyu ni kama Pwagu na Pwaguzi. Kama Pwaguzi alikula goli 5, basi Pwagu na yeye inabidi naye ale hamsa. Unaona hamsa? Naye ale 5. Yeye kitakachomuokoa atumie mechi ile ambayo mwenzake alikula hamsa. Aangalie yule Pwaguzi alikosea wapi, kupunguza idadi ya magoli atakayofungwa. Sio kwamba eti labda ashinde.
Swala la kushinda Al Ahly leo halipo. Yaani umetaka ndivyo, hujataka ndivyo, na hata kama hajataka analazimishwa. Tunamfunga si chini kuanzia goli 4 kwenda juu.
Al Ahly
Anakula goli kuanzia 4.
Benjamin Mkapa.
Goli 4 akijichanganya tunamalizia mnara. Mimi ndo nakwambia.
Sema Waarabu wana kama desturi wanaacha mcheze alafu wanachukua wao Waarabu.
Mwarabu huko huko na Ndio maana nikakwambia yeye kama ni Mwarabu sisi ni mamwenyi. Yaani mamwinyi.
Mamwinyi.
Unaona ili vazi tulivyovaa. Hii Yanga imetumia nafasi hii.
Na umejitahidi kuufunga leo?
Leo si unaona Wewe nifungiwa na nani?
au umefungiwa?
Lakini Ahmed Ally alinukuliwa akizungumza kuwa mnamvalia msuli Mwarabu akawa anacheka.
Yule anaumia. Yule kazi yake kudhihaki mafanikio ya Yanga na atakufa na kijiba cha roho mpya. Sisi tunaendelea. Yaani kila ukisema sisi ndo tunapiga kwenye nyundo tena. Kila ukisema. Juzi wakati walikuwa wanacheza na huyu Al Ahly, wakatoka 2-2 tukacheka tukasema oh, Al Ahly naye akija kucheza na Yanga sisi tutavaa misuli. Sasa sisi misuli ndo tumeivaa sisi wenyewe. Kwa hiyo kaumia kakosa awaambie nini wenzake. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wakae kwa kutulia. Al Ahly anapigwa na wewe Al Ahly wa mchongo nawe unapigwa. Wewe ulishapigwa goli 5, kaa kwa kutulia. Na mwendo tunasema Pwaguzi baada ya kula 5 tulimwekea bango. Sasa Pwagu naye leo tukishamtandika 5, kesho sijui lini anarudi kwake kule Cairo. Anapofika tu airport ya Cairo anakutana nalo bango Yanga 5 Al Ahly yai Al Ahly 0. Kama na atapata moja ushauri yake. Sisi tunataka kundi letu lisimame vizuri, kundi letu lisome vizuri. Yaani kundi letu halina, linatakiwa lisiwe na mbabe. Mbabe labda awe Young Africans. Na mimi kinachonipa ujeuri, Yanga anaweza kabeba ili kombe la kafu klabu bingwa msimu huu ni kwa matokeo ya kombe la dunia. Argentina alianza kwa kufungwa, kapigwa, lakini mwisho wa siku ndio aliyeibuka kuwa bingwa champion wa kombe la dunia. Na mimi kama Young Africans nilianza kwa kufungwa, na mimi ndio naona ndio bingwa wa kombe hili la klabu bingwa. Umetaka ndivyo, hujataka ndivyo, na sikuchaguli chaguo. Wanahamu wanahamu, lakini wanagundu wanalilia bakola, watakutana na virungu.
Hiyo kidumbaki hiyo.
Kwani Pemba unadhani wanacheza hivi? Sijui yaani Pemba wakitaka kucheza labda kihindihindi, helua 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 hivyo, au na hii hapa ogo waja ng'ombe jaulamba mwiko kukunku kikinki.
Lakini wenzenu wanasema mnauramba mwiko, mnatukana wakunga hali ya kuwa hamjauramba mwiko.
Yanga ndio klabu ya kwanza kutukana mamba na mto ikavuka vile vile.